Mambo zenu, karibuni tena kwenye channel yangu. Basi leo naenda kuonyesha jinsi ya kumanage channel yako, yani channel yako ya YouTube, how to manage it. Kwa unachotakiwa kwenda kufanya, unatakiwa kwenda kwenye, kwanza kabisa unatakiwa uwe na app inayoitwa YT Studio ambayo icon yake inafanana kama hii, imeandikwa YT Studio. Unaifungua kama hivi. Kishafunguka unaangalia kuna hii bar hapa ambayo ina mistari mitatu, uta click pale ambayo unakutana na hii dashboard ambayo itaonyesha kuna videos, kuna playlist, kuna sehemu ya comment, kuna sehemu ya analytics, settings na vitu vingine. Sasa kwenye kumanage account yako namaanisha video zako unavyozi upload YouTube, unatakiwa kuchange labda thumbnails, labda unataka kuchange kitu chochote au kuedit, unatakiwa uclick hapa kwenye videos kama unavyopaona, zitafunguka kama unavyoona hapo. Then utachagua video yoyote unayotaka kuiedit. Kwa hiyo mimi labda nitachagua labda ni hii hapa ambayo haina thumbnail. Then ukishafika hapa unatakiwa uende kwenye, kuna hii alama hapo imekaa kama penseli, uta click pale. Ukisha click itafunguka. Kwa hapa nataka niweke thumbnail mpya. Kwa utaona hapa katikati kuna hii icon imeandikwa edit thumbnail. Kwa nita click pale. Sasa hapa zitatokea thumbnail ambazo ni zinazotokana na hiyo video, au kuna ambayo inaitwa ni custom thumbnail. Na ili kuipata hii custom thumbnail unatakiwa account yako ya YouTube huo umeiverify, yani kwamba ishakuwa verified. Kwa hiyo itakuletea hii custom thumbnail. Uta click pale kwenye custom thumbnail. Baada ya hapo itakupeleka kwenye image zako za kwenye simu, za kwenye gallery. Kwa hiyo utaangalia kama ni ambazo umedownload au ni picha yako wewe mwenyewe. Kwa mimi hapa ninazo hizi ambazo nimezidownload from the internet, na hizi nimezidownload kutoka kwenye app inaitwa Pexels, yeah, www.pexels.com. Hapa unapata free photos ambazo hazina copyright. Kwa hiyo nimezidownload. Kwa hapo unaweza ukachagua yoyote, mimi nitachagua hii hapa. Mimi nimependa kuchagua hii hapa. Kwa hiyo ndio nitaifanya iwe thumbnail yangu. Kwa hapa ndio una manage video yako. Ukishafika hapa utaona imekaa sawa, uta select. Ukisha select, ukimaliza unafanya, kabla huja save unaweza ukaja hapa kwenye title ukaedit title, ukimaliza ukaedit hapa kwenye description, ukaandika maneno ambayo unataka video yako ikitokea iwe hivyo. Ukimaliza unakuja hapa juu pameandikwa save, uta save. Ukishamaliza kusave unasubiri load. Kisha load, then tayari video yako imeshabadilika. Unaona thumbnail iko kama hivyo. Utarudi back. Ukirudi back kuja kuiangalia tayari video yetu imeshakuwa na thumbnail. Pia ukienda kule YouTube utakuta imeshakuwa na nani hii hapa. Okay, ndio hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu kwa ajili ya mafunzo mengine mbalimbali. Okay, usiku mwema, kwaherini.